Habari, habari, habari za leo. Ni siku nyingine tena, karibu sana katika YouTube channel yetu. Naitwa Elizabeth Lema wa CORNWELL Tanzania. YouTube channel yetu ni ya masuala ya afya, natural healthy living, natural life, jinsi ya kuishi, jinsi ya kula, jinsi ya kuishi natural kabisa. Na leo nitazungumzia kuhusu faida za kula miwa au juisi ya miwa. Unajua nikipita mjini nakutaga na zile mashine za kukamua miwa. Na sio nakunywa, mimi sio mpenzi sana wa kunywa, mimi ni mpenzi wa kula miwa japokuwa siipati sana. Lakini leo nimeamua nizungumzie hilo kwa sababu pia moja ya followers wangu wameomba nizungumzie swala la faida za miwa. Faida namba moja ya miwa, inasaidia sana utendaji kazi wa figo. Ukila miwa, kwa sababu miwa ina minerals nyingi, ina madini mengi, ina vitamini, ina phytonutrients, antioxidant, inasaidia sana utendaji kazi wa figo. Kumbuka kwamba unapokunywa juisi ya miwa hata flow ya mkojo inaweza ikawa nzuri. Kwa hiyo hiyo ni faida namba moja. Faida namba mbili, pamoja na kwamba watu wenye kisukari wanashauriwa wasile vitu vya sukari, lakini mimi bado naweza nikashauri wale miwa. Kwa sababu miwa pamoja na kwamba ni sukari, ni natural, ni sukari ya natural na inaweza ikasaidia sana kubalance sukari. Kwa hiyo usichukulie poa, inaweza ikakusaidia. Unaweza ukala miwa, lakini too much of good thing is harmful. Kwa hiyo usile sana kupita kiasi, kila kitu unatakiwa ule kwa kiasi. Lakini pia miwa ina kitu ambacho kinaweza kukinga na kansa kwa sababu ni alkaline. Na kansa haiwezi kuishi kwenye mazingira yenye alkaline. Samahani, ngoja niondoe sauti ya simu ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo inaweza kukukinga na kansa, na hata kama una kansa, mi bado ningeshauri ule miwa kama sehemu ya diet. Miwa ina madini ya chuma, ina potassium, miwa ina magnesium, ina calcium. Kwa hiyo inaweza kukusaidia sana katika kukupa faida hizo za madini, lakini kwa sababu ya alkaline, na hakuna kansa inayoishi kwenye mazingira ambayo ni yana alkaline au mazingira ambayo ni alkaline. Kwa hiyo kama una kansa ya matiti au prostate cancer, pamoja na kwamba endelea na treatment, miwa inaweza ikawa sehemu ya diet. Lakini pia miwa inaweza kukusaidia ngozi. Jamani, tunataka kuwa na ngozi nzuri. Kila mtu anataka kuwa na soft ngozi, alafu anataka asizeeke haraka, wrinkles zisije haraka. Basi miwa iwe sehemu ya diet. Sio kwamba ndio ule tena miwa ndio iwe kila kitu. Hapana, iwe sehemu ya chakula chako, itakupa hizo faida. Kwa sababu ndani ya miwa kuna kitu kinaitwa phenolic compound ambayo ni nzuri sana, flavonoids ni nzuri, ina antioxidant. Hivi vyote vinawezesha ngozi kuwa nzuri. Unaweza ukachukua maji ya mua kidogo ukatengeneza na maski yako, inategemea wewe unatengeneza maski ya asali au maski ya yai au maski ya parachichi, chochote unachokifanya, kaongeza hapo na maji kidogo ya mua, yanaweza yakawa na faida na pamoja na kula. Lakini miwa inaweza kupunguza uzito kwa sababu mua una kitu kinaitwa soluble fiber ambayo ni muhimu sana katika kupunguza uzito. Kwa hiyo kama wewe una uzito mkubwa unataka kupungua, mua inaweza ikawa sehemu ya diet. Lakini miwa ina boost energy. Unajua unaweza kuwa kwenye shughuli zako umechoka na ukawa unataka tu kitu cha haraka haraka, unaweza ukanywa juisi ya mua, unaweza ukaula mua, ina boost energy. Kwa hiyo nayo ni faida kubwa sana unayoipata kwa sababu ya ile natural sugar, unapata energy ambayo ni nzuri. Ndani ya miwa kuna vitamin B9 na folic acid. Hii ni muhimu sana kwa mama wajawazito. Mnaelewa umuhimu wa folic acid kwa mama wajawazito kwa ajili ya kumlinda mtoto. Kwa hiyo miwa ina hiyo faida, unaweza ukala mua, inaweza ikawa sehemu ya diet. Lakini pamoja na hayo yote, kwenye miwa kuna madini ya phosphorus na calcium ambayo ni muhimu sana kwa kulinda meno na mifupa. Kwa hiyo utafaidika kwa kula mua, utapata hayo madini. Unajua tunatendi kula vyakula vingi ambavyo vina base kwenye vitamin, tunasahau madini. Lakini kama unapata vitamin sana kuliko madini pia sio vizuri, na kama unapata madini sana kuliko vitamin, kila kitu kinatakiwa kibalance. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vitakupa baadhi ya madini muhimu, mua una madini muhimu. Ni muhimu sana kufanya miwa sehemu ya diet, na sio kwamba ndio usifanye kama ndio kila siku ndio hiyo, kwa sababu tumesema ina faida. No, kila kitu kinatakiwa kwa kiasi, kila kitu kinatakiwa kwa kiwango fulani.
Kwa hiyo miwa iwe sehemu yako ya chakula mara moja moja, sio mbaya na nina faida sana kwa wale wanaokunywa juisi. Na nataka kurudia tena, too much of good thing is harmful. Kwa hiyo kitu chochote unatakiwa ule kwa kiasi. Sasa sio ndio wewe unakunywa juisi glasi mpaka 5. Hapana, kunywa kwa kiasi ili uweze kupata hizo faida zote, kwa sababu mwili unahitaji nafasi ya kudigest na kuweza kuupa nafasi ya kupokea vile virutubisho vinavyostahili. Miwa inaweza kusaidia mfumo mzima wa mkojo. Kwa hiyo unapokula miwa usio na wasiwasi, kula kwa kiasi na utaendelea kufaidika na faida iliyoko kwenye miwa. Jamani, si unaona kuna vitu natural kwetu. Kula kabla hujaumwa, usisubiri mpaka umwe ndio unakimbizana, sijui wamesema mua ni dawa, wamesema sijui hiki ni dawa. No, no, no. Mua ni sehemu ya diet, lakini ina hizo faida na zitaenda kukusaidia sana. Karibu CORNWELL Tanzania. Naitwa Elizabeth Lema. Sisi tunashughulika na masuala ya afya yako, Natural Health Living. Tunatengeneza virutubisho na dawa asili. Tuna kliniki ya naturopathy iko hapa Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam, na pia Arusha tuko Mafao House ghorofa ya 4, na pia baadhi ya products zetu zinapatikana kwenye maduka ya madawa, hasa kwa wale wenye kisukari. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nasi ukapata maelekezo jinsi ya kupata product zetu, jinsi ya kupata huduma zetu. Chukua namba ya simu kwenye comment section, hapo utaendelea kujifunza. Subscribe, share na marafiki zako, waeleze kuhusu masuala ya afya. Masuala ya afya ni muhimu sana kwa afya zetu.